Yes, of course, kupitia ukurasa wa Instagram wa msanii official Harmonize Konde Boy Konde Gang. Ehe, amesema kwamba sasa hivi mashindano sio muziki, ni private jet kubwa. Eh bwana, sasa sijajua ili jungu ni kwa ajili ya nani? Kwa sababu sasa hivi imekuwa kama desturi, kila mmoja akitaka kwenda sehemu yoyote lazima atatumia private jet. Tuliona the way ambavyo msanii Diamond Platinumz la Masimba Dangote alivyoenda kwenye miongoni mwa show kadhaa nchini na nje ya nchi, alikuwa akitumia private jet na watu wakawa wanatoa comment nyingi sana. Lakini pia hata juzi tumeona pia Harmonize na yeye akiwa ameenda kwenye show na private jet akiwa na wapambe wake na watu kadhaa ambao ni viongozi wake katika lebo yake Konde Gang. Tuliweza kumuona Mchopa TZD kina Mwijaku walikuwa wakitia fitina sana ndani ya ndege wakionyesha kwamba Harmonize ameamua sasa hivi kujikwamua naye kuwa mkubwa. Sasa hivi sasa tunaona hapa Harmonize ameamua kutoa boko. Anasema kwamba sasa hivi mashindano sio muziki tena, ni masuala ya private jet na vitu vikubwa kama hivyo. Sasa hivi ni kuhusu nani ana private jet kubwa, si muziki tena. Inaonekana wanajua kabisa nani anaimba vizuri kwa Kiingereza, nani anaimba Tanzania peke yake. Eh bwana, sijajua ni kwa sababu gani mwamba ameamua kuandika hivi, na ameandika kwa Kiingereza, amesema no, it is about we go big PJ, not music anymore. Looks like they really know who sound better in English and who can really sing only Tanzania. Akaweka bendera, lakini juu kuna vichwa vya machozi vinakuwa viki emoji hapo. Yes, dondosha comment yako juu ya swala hili. Mimi ni Abraham 255 kutoka Bongo5 TV. Yes, of course, kupitia ukurasa wa Instagram wa msanii official Harmonize Konde Boy Konde Gang. Ehe, amesema kwamba sasa hivi mashindano sio muziki, ni private jet kubwa. Eh bwana, sasa sijajua ili jungu ni kwa ajili ya nani? Kwa sababu sasa hivi imekuwa kama desturi, kila mmoja akitaka kwenda sehemu yoyote lazima atatumia private jet. Tuliona the way ambavyo msanii Diamond Platinumz la Masimba Dangote alivyoenda kwenye miongoni mwa show kadhaa nchini na nje ya nchi, alikuwa akitumia private jet na watu wakawa wanatoa comment nyingi sana. Lakini pia hata juzi tumeona pia Harmonize na yeye akiwa ameenda kwenye show na private jet akiwa na wapambe wake na watu kadhaa ambao ni viongozi wake katika lebo yake Konde Gang. Tuliweza kumuona Mchopa TZD kina Mwijaku walikuwa wakitia fitina sana ndani ya ndege wakionyesha kwamba Harmonize ameamua sasa hivi kujikwamua naye kuwa mkubwa. Sasa hivi sasa tunaona hapa Harmonize ameamua kutoa boko. Anasema kwamba sasa hivi mashindano sio muziki tena, ni masuala ya private jet na vitu vikubwa kama hivyo. Sasa hivi ni kuhusu nani ana private jet kubwa, si muziki tena. Inaonekana wanajua kabisa nani anaimba vizuri kwa Kiingereza, nani anaimba Tanzania peke yake. Eh bwana, sijajua ni kwa sababu gani mwamba ameamua kuandika hivi, na ameandika kwa Kiingereza, amesema no, it is about we go big PJ, not music anymore. Looks like they really know who sound better in English and who can really sing only Tanzania. Akaweka bendera, lakini juu kuna vichwa vya machozi vinakuwa viki emoji hapo. Yes, dondosha comment yako juu ya swala hili. Mimi ni Abraham 255 kutoka Bongo5 TV.